Elelezo, mimi sitaki kudanganya umma. Unaona hii mikono?
Ah, yani ninachozungumza mimi zamani sana na haikuwa muda mrefu.
Ah, zamani yes, au sio? Sasa bado mimi nabeba mpaka kesho.
Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo sasa kutokana na hizo changamoto, mwanangu anataka hela afu amekataa kuja kwangu kuishi.
Yeah. Mm.
Na tano
Yeah.
namtumia 11,000 bwana, 11 tena utachukua buku ya kutolea.
Yeah.
Mimi narudi nyumbani nakutana na madeni na nini, sometimes kuna vitu sijaviweka sawa, lakini kwa sababu ya uchungu wa mwanangu na lazima nifanye vile.
Yeah.
Nafika kipindi nijiulize kwa nini kama huyu mtoto ni wa kwangu, huyu mtoto ni wa kwake Mama Samira, yeye ndo alibeba mimba miezi 9.
Mm.
Inakuwaje aliniachia? Hata ukija mtaani kwangu waulize Samira na Lukumani wamelelewa na baba yao na mama yao, watakwambia na baba yao ambao ni mimi hapa leo naambiwa muuni.
Mm.
Au sio bwana?
Yeah, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo imeendaenda yale maisha. Mwanangu akihitaji msaada wowote, simeshamnunulia simu.
Mm. Yeah.
Baba mimi sina hela, baridi basi ngoja na kufanyia mafekeche.
Yeah. Yeah.
Namtumia chochote.
Mm.
Nikamwambia njoo, ushakuwa, achana na mama yako.
Yeah.
Huko mimi nina nyumba, una chumba chako, kila kitu.
Mhm.
Japo sina kazi rasmi, lakini kulala njaa kwako itakuwa ni vigumu.
Yeah.
Jitahidi urudi.
Yeah.
Akanikatalia, oh baba, unajua mimi atanipikia nani? Una mke, una nini?
Mm.
Kaambia okay. 2000 na ngapi ile na 18 ndio yuko form 2.
Mm. Yeah.
Akaja, baba mimi nakuja likizo. Bro, unajua kila mtu uliokuwa naye karibu, au mwanao au mke wako.
Mm.
Ndio maana hii niwafungue pana vijana kabla sijakupa huo mfano.
Yeah.
Vijana wengi tunaogopa kuoa tukiwa na lengo la kuogopa majukumu.
Mm.
Wengi wanasema mbona wewe sina kioleo, pesa, au sio bwana?
Yeah. Mm.
Ukishabahatika ukafanya zile taratibu za awali, ukamweka mwanamke ndani. Hivi unajua, unatambua kwamba maendeleo yote mwanaume yoyote hayaji bila mwanamke nyuma.
Mm.
Unafahamu hicho kitu?
Mm. Nasikia.
Ya, sasa mimi ndo nakwambia kwa sababu mfano kuna kipindi mimi nilikuwa nabeba zege, nilikuwa na mama chanja pale, sio rasmi.
Mm. Mm.
Nikitoka kule shilingi 15 najua nikipitia sehemu na vuruga.
Mm.
Nikawa najishusha, bwana bi mkubwa kaa humu, angalau tukose hela ya kufanya mambo mengine, ila hapa msosi kawaida.
Yeah.
Unakaa wiki nini mnakula.
Yeah.
Sasa leo mimi nikiwa sina mama chanja, nikiwa na ile hela napitia kwenye vijiwe vyangu, wewe mpe bia moja, mpe bia moja nyumbani, narudi na buku.
Mm. Mm.
Alafu asubuhi unaugulia maumivu ya mikono ishachubuka hivi.
Yeah.
Au vipi bwana, kesho natakiwa tena kaumie.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi nilikuwa naumia na wasaidia watoto wangu wamekuwa mpaka amemaliza form 4 yule mwanangu 2010 2020 nafikiri mwaka jana.
Mm. Mm. Mm.
Njoo basi umemaliza shule. Ah baba bwana huko mimi sitaki sio nini nini.
Mm.
Lakini zile message za kuniomba hela mwanangu alikuwa akosi. Nikamwambia tutagombana.
Yeah.
Wewe una miaka mingapi? Umezaliwa mwaka 2002, 2020.
Mm.
Una miaka 18, mtu mzima.
Yeah.
Mimi nimemaliza shule mwaka 93, nimezaliwa mwaka 78.
Mm.
93 toa 78 ni ngapi bro? 15 au nakosea?
Yaani hivyo hivyo nafikiri.
Huyu ana miaka 18.
Mm.
Nikamwambia usiwe nyongolo, pambana kama baba yako alivyopambana jeshi.
Yeah.
The end of the day utakuja kunitoa maana na watoto wenzako, ah mzee wangu kavu tu.
Mm.
Mshua kavu. Nitakutamkia neno, utaokota makopo. Kwa sababu gani mimi nilikufaitia? Nikaona haitoshi, dogo janja na yumba.
Yeah.
Nikamwambia wewe umezingua, alipata F, matokeo ya 4. Huwezi kwenda kokote hata cheti miayusho.
Ah, alifeli.
Nikampigia simu mzazi mwenzangu, sasa sikiliza. Pale VETA kuna vikozikozi hivi mama Gumashi. Mimi nitaforce nichukue vikodi vyangu pale nyumbani
Yeah.
tumsaidie huyo mtoto kwa sababu hakuna msaada mwingine zaidi ya elimu.
Yeah.
Majibu ya mama yake, Mama Samira.
Mm.
Na kama uongo bro, watu wengi wanatuangalia, watumage comment watu, au sio bwana?
Mm.
Labda huyu jamaa anaongea uongo au vipi? Na kitu kingine brother, mimi sina elimu.
Mm.
Kuwadanganya watu zaidi ya wiki moja nikatunga uongo. Hapana, niliongea neno moja la Kilingala ile siku, rukuta ya kana sanse.
Yeah.
Renga tena borite eshitotomi. Uongo unakuja dakika moja na unapotea dakika hii. Ilo ukweli una kawaida ya kubaki ngazi kwa ngazi.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana leo naongea kwa kujiamini.
Yeah.
Tumeenda yule mama hivyo hivyo. Nikamwambia sasa sikiliza.
Mm.
Nenda pale uka apply kozi yoyote ambayo mwanao. Mimi nilipenda hata kozi ya umeme wa majumbani au sio, au clearing and forwarding, akizugazuga bandarini kule au airport kule, ujanja ujanja unapiga hela.
Yeah. Mm. Okay.
Miezi mingapi tu kama nilivyoenda mimi kozi ya uandishi wa habari au vipi bwana?
Yeah. Mm.
Nikajiongeza hivyo, leo Davista umenijua kutokana na ujanja wangu au vipi bwana?
Mm.
Alijibu la Mama Samira.
Mm.
Akanambia huyu bwana mimi nimeongea naye sana mwanao Lukumani hataki kusoma kitu chochote, amechoka.
Mm.
Yeye anataka umpe hela apange chumba.
Mm.
Umenisoma bro?
Okay.
Hana kazi hana nini. Nikamwambia hela ya chumba nalipaje chumba wakati mimi nina chumba chake huku?
Mm. Yeah.
Na nishaacha kuchukua hela kwa mpangaji.
Basi kama vipi baridi sikashakuwa.
Mm.
Mwambie akifikiria akipata hiyo hela kupanga chumba anialike basi nije nione chumba anachokaa baba yake.
Okay.
Imeenda imeenda miayusho.
Mm.
Usumbufu unaendelea. Sasa mimi nikaona haya maisha sio.
Yeah.
Nikawa namhamasisha, hebu njoo huku. Umekataa elimu basi inabidi tupambane, tunalipanaje?
Mm.
Ukawa mimi naenda kubeba zege sehemu twenzetu, si mtu mzima mwenzangu.
Yeah.
Ninachomwambia. Na kama kuna mtu wa karibu ananiangalia hapa ananitizama, Mbagala yuko Mbagala Kizuiani.
Yeah.
Mwanangu ndio anatakiwa nitunze mimi, nishazeeka. No matter niko hivi chali strong au sio?
Mm.
Kisheria na kanuni miaka 18 ushakuwa mtu mzima au vipi bwana?
Mm.
Wewe mimi natakiwa niangalie mzee, nishazeeka. Haijalishi niko hivi strong. So unavyoanza kulialia, oh si daddy daddy, wanatukanaga wazazi madogo janja.
Yeah.
Mzee wangu mimi kavu tu kunisomesha ukutaka. Mimi natamani atokee mtu akunisomesha leo.
Mm.
Nikapiga hata nanili hata nini nini nini. Hata kozi zingine za uandishi niwe nguli, si unajua.
Yeah.
Wewe mtoto mdogo bado unaambiwa kafungue pale ule, hutaki kusoma, unataka kufanya nini?
Yeah.
Kwa hiyo nikaona huko ni kuvunjana moyo, kwa sababu mimi nilisema nimefeli mimi maisha.
Yeah.
Acha nimkodolee jicho mwanangu huyu wa kiume aliyobaki, nipambane naye labda atakuja kunisaidia.
Yeah.
Huyu wa kike kaleta manjegeka.
Saidia. Yeah.
Amewahi kuolewa japo na yeye namshukuru Mungu hajawahi kunisumbua, lakini si ndio maisha amechagua.
Mm.
Safi. Huyu jeshi ndio anazingua, tunafanyaje?
Yeah.
Mpaka leo bro mwanangu atakage kuja kwangu pale na nini? Au ni maisha? Hizo ni changamoto.
Yeah.
Sasa baada ya kuja kuona vile mimi nikaona cha msingi hapa nijiongeze zaidi.
Mm. Yeah.
Ukiwa na matukio mengi sana bro, unaweza ukakata tamaa.
Mm.
Hata ile kuamka asubuhi kwenda kuwaso unaona miayusho tu.
Yeah.
Sikwambia mwanzo nilikuwa tapeli tapeli wa simu nini,
Yeah, nakumbuka.
na simu mbovu hiyo haisomi mtandao, na kipindi kile mitandao minara ilikuwa ni ya kuhesabu.
Mm. Mm.
Sasa hivi ikaja issue nyingine. Umeona hizi simu hizi bakubaku unaweza kukuta hii labda sometime unazingua mic, charging system, au sio?
Yeah. Mm. Mm.
Au wazungu hawapandi hapa mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaenda maskani nakuta simu kama hii jamaa anauza 10.
Mm.
Kama huku na huku sinaruka nayo bwana, chukua 8 hii.
Mm.
Au sio bwana? Sinawaka hii mafaili yanaonekana.
Yeah.
Hii inaenda kuuza makumbusho hiyo.
Yeah.
Natoa line hapo, si unaambiwa insert sim card au vipi bwana?
Yeah. Yeah.
Shingapi hiyo hii hapo bwana, hii hapa mimi nataka 60. Maongezi hapo. 50 hii hapa, ongeza buku 5 hiyo.
Mm.
Ukishani naweza kukuzuga kula bia moja hapo tunaongea ongea kama naenda toi mazima.
Umeondoka.
Namba la kuachia, namba nafikiri naacha kukuachia.
Yeah.
Mwisho wa siku dakika 0 napigwa na namba ngeni. Wewe fulani, mbona ile simu umeniuzia mbovu?
Mm.
Mimi swali langu dogo tu.
Mm.
Nimekuuzia ukiwa umelewa, ulikuwa chizi, ulikuwa mzima, yani ulikuwa mzima, umeharibu.
Mm. Okay.
Hiyo imeisha.
Okay.
Kwa hizo style nimeenda nazo, mwisho wa siku sasa watu wakawa wananichukia mtaa.
Mm, nakusikia.
Au sio bwana?
Yeah.
Nilikuwa mpiga picha miaka mingi sana.
Mm.
Kwa wakazi wa Mikocheni B kule,
Mm.
Sinza, Makumbusho, Kijitonyama yote, Manzese.
Yeah.
Mimi nilikuwa mpiga picha nguli. Nilikuwa natembea na mountain bike hiyo. Kwenye shughuli, kitchen party, send off, vipaimara vyote, harusi, nikawa napiga picha.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa siku niko Sinza na baisikeli yangu nikaitwa na mtu mmoja, bwana njoo, unapiga picha shilingi ngapi?
Mm.
Nikamwambia picha 200.
Mm.
Ilikuwa ni 4 kwa 6.
Yeah.
Album shilingi ngapi? Album ilikuwa ni picha, album moja ndogo zile picha 36, ule mkanda mmoja ule film ule.
Okay.
Ilikuwa inatoa picha 36 kabla ya memory card hizi.
Mm. Yeah.
Nazungumzia ukanda ule pale wa analogia. Sasa hivi tuko digital.
Yeah. Yeah.
Nikapata kazi ya kubana, sisi tuna harusi hapa ya Kiislamu saa 7, hiyo ilikuwa saa 4.
Mm. Yeah.
Zuga zuga au ukiweza kaa pale, unataka mikanda hiyo?
Miwili.
Ya. Picha 36 mara 200 ni shilingi ngapi?
Picha 36 mara 200 ni 60,000 na kitu na kitu.
Yes.
Hebu ngoja.
Kama 18,000 kama sikosei.
Picha ngapi umesema? Ah, 36.
36, yes.
Ah, kwa 200.
Yeah.
Picha si zinakuwa 720.
Ilikuwa piga picha 36 mara 2, piga mara 200.
Ah.
Ndio kitu aliomba.
Ah, okay.
Alafu yule mteja akaniomba nimnunulie na ile photo album.
Eh.
Zile picha nazichomeka ili zisiharibike.
Zisiharibike.
Yes. Kipindi hicho studio ya kusafisha iko wapi?
Okay. Mm.
Manzese Darajani pale.
Yeah.
Na hiyo shughuli ni wapi? Sinza kumekucha pale.
Kumekucha.
Yeah.
Eh.
Kitambo hiyo brother, miaka 19 imepita hiyo kitu nakuhadithia.
Ehe.
Mimi nimepiga picha matukio yote na nini na nini.
Mm.
Nikamfuata yule mama alionipa ile kazi.
Yeah.
Anayeolewa ni mdogo wake.
Yeah.
Sasa mama, hizi picha nipe advance kutoa ya kusafisha mkanda mmoja, au sio?
Mm. Yeah.
Ninavyoleta na ile album tunamalizana hela zangu zo.
Zote.
Akaniambia wewe nenda kasafishe hizo picha kwa hela yako.
Mm.
Tusingekuita kama si hatuna hela.
Mm.
Ukija tutapigia hesabu zote tunakulipa hela yako.
Mm.
Mimi nikaenda studio.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa na kamera Yashica MF2.
Yeah.
Made in Japan, ile kamera nzuri sana, kaliko kadogo ka flash kake unasogeza pembeni tu unakarudisha.
Okay. Yeah.
Nimeenda pale studio nikamwelekeza yule printer, bwana kuna kazi nimefanya hapo harusi. Sasa wale watu tumejuana tu juu kwa juu, wamekosa imani ya kunipa hela ninayoitaka.
Mm. Mm.
Wanataka waone kazi then wanipe hela yangu.
Yeah.
Nahitaji msaada wako hapa, ni print hizi picha then nitaacha kamera yangu nikachukua hela, nitakuja kufanyaje?
Kuifuata.
Ikomboa kamera.
Mm. Mm.
Ambia haina shida. Ila ikilala leo ujue kamera ni mali yetu.
Yeah. Okay.
Akamwambia wale wamenihakikishia.
Mm.
Manzese sio kwenda Sinza sio mbali.
Ni karibu pale.
Ni karibu tu.
Eh. Ehe.
Nikaenda zangu mimi pale tukakubaliana, picha zimetoka vizuri, akanipa na album bwana kiasi fulani, nikatoka hadi pale.
Mm. Yeah.
Utakuta watu ndio wanaanza kuondoka ondoka, ile harusi sishaisha.
Yeah.
Picha kila mtu kazifurahia, da picha mzuri.
Mm.
Muda wa kulipana.
Mm.
Nipeni changu basi niondoke. Ngoja kwanza si ni nini?
Mm.
Bro, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.
Jioni hiyo. Mm.
Nikamfuata yule mama alionipa ile kazi, bi mkubwa, vipi mbona mida inaenda afu mimi sielewi.
Yeah.
Wewe subiri kwanza, si ni nini? Ngoja niende huku ndani.
Mm.
Bibi harusi na bwana harusi wamekaa ndani.
Yeah.
Nikasikilizia pale nimenyuti.
Mm.
Kama dakika 10 nikamfuata tena, mama, muda ni mali, mimi kazi zangu nazurula.
Mm.
Subiri bwana, si ni nini? Nilichokifanya ndugu yangu.
Mm.
Nikamuuliza huyu bwana harusi mwenyewe yuko wapi? Akaniambia chumba kile pale, au sio bwana?
Eh.
Mimi nachoongea bro nimekifanya, ndio maana nikasemaje? Nimetanguliza radhi sawa kwa vyombo vya dola, kwa nchi yangu, kwa sababu hizi ni simulizi.
Eh. Eh.
Kuna wengine wanaweza kanifasiri vibaya, hayo maisha yalikuwa ni zamani.
Eh, ishakapita.
Au si yashapita kitambo sana.
Mm.
Hata ukaja ulizia leo mtaani kwangu jamaa anaishije, utashangaa sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Yeah, okay.
Yeah.
Ehe. Ukaulizia bwana harusi
Wako chumba hicho hapo, nagonga mlango afunguli.
ufunguliwe.
Nikagonga sana, baadaye akafungua. Ah, nipita.
Mm.
Nikamwambia bwana bro, vipi bwana? Ah, safi. Mimi nimepewa kazi na albamu yangu nishawaletea.
Mm.
Hela yangu vipi? Ah, unajua ngoja mpaka tuvunje kamati si nini. Nikamwambia sasa sikiliza. Wakati unavunja kamati wacha niondoke na huyu mama.
Mke wake. Eh.
Nikaanza vagi pale, nataka kumweka bega.
Begani.
Watu ugomvi.
Mm.
Unajua ukitaka ubaya dai chako.
Ni kweli.
Kikili kikili kikili, mimi nang'ang'ania naondoke na bibi harusi.
Mm.
Unaenda naye wapi najua mimi. Huyu si ndo amesababisha mimi nije nifanye kazi alafu nimedhulumiwa.
Yeah.
Au sio bwana?
Mm. Sasa kuvunja kamati yenyewe si nabii siku nyingine tena hiyo.
Siku nyingine mimi nimeacha kamera kule, nitakulaje sasa bro? Napiga picha hii, nikipeleka picha mwingine ananiambia nipige picha nyingine.
Eh. Eh. Ehe.
Tumeshindana pale, mwisho wa siku unajua mambo tena huku na huku, unaonekana kama unataka haki yako, nikaonekana mimi mkosa, polisi.
Mm. Yeah.
Wapi? Urafiki pale.
Mm.
Huwa amekuja kufanya fujo nyumbani.
Mm.
Wakaniweka ndani bwana.
Mhm.
Siku ya kwanza ya pili nikatoa maelezo bwana.
Mm. Mm.
Ilikuwaje? Nimeelezea vizuri, wakanielewa.
Mm.
Unamdhamini?
Mm.
Nikamwambia mimi mdhamini kwa hapa sina, kwa sababu naishi Mikocheni.
Yeah.
Kipindi hicho naishi Mikocheni B.
Mm. Okay.
Labda ningekuwa na ile kamera yangu ningeiacha hapa, nisingeiacha ofisi.
Yeah.
Ila kama kuna uwezekano wa kujiamini, kwani sometimes kuna mtu anaweza akapigiwa simu, bwana mimi afande fulani umezingua, naomba uje mwenye bila kushurutishwa.
Mm. Mm.
Kama unajitambua unaenda.
Yeah.
Ila sasa usipoenda wala akikufuata, makofi yanakuhusu na kila kitu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunawatoaga hao wenye nchi zao bwana, kama ni sio watu wazuri, tunaharibugi sisi wenye.
Mm. Okay.
Umeshapewa pale kauli mbiu tii sheria bila shuruti.
Bila shuruti.
Bwana Davista tunakuita njoo Kawe au njoo Magomeni.
Yeah.
Tuna mahojiano na wewe.
Yeah.
Unaanza kuwanya na nini, hauendi.
Yeah.
Unaanza kuogopa nini? Kwa hiyo sasa wanavyokuja wale wamechoma mafuta, wameacha muda wao. Ulichokitaka utakipata.
Yeah.
Walivyoniweka pale sasa, mimi nikwambia nilikuwa natembea na baiskeli.
Yeah.
Baiskeli yangu ya mtaani nikaiacha pale nje. Kitendo cha kwenda polisi siku mbili, kuna mtu nilimwachia baiskeli.
Mm. Mm.
Baiskeli yangu ya mtaani narudi pale imepigwa.
Imeibiwa.
Kwa hiyo ikawa ile kazi nimeenda kutafuta riziki, kumbe nimeenda kutafuta riski.
Mm.
Inakuwaje nidai picha nidai baiskeli?
Mm.
Picha akaja kunilipa ile siku, wanilipa nusu.
Mm.
Nyingine njoo baada ya wiki moja, kwa sababu mambo yenyewe unajua harusi ya Kiislamu. Nikamwambia okay, anyway.
Mm.
Ila mmeshanipa matatizo mengine.
Eh.
Sasa baiskeli yangu naipataje? Nikaanzisha tena kesi nyingine.
Mm.
Wala iwahusu.
Eh.
Wamekataa kila mmoja, mimi nikasema family life.
Mm.
Sasa nikawa na akili moja, baiskeli yangu imeibiwa.
Yeah. Mm.
Picha napiga Makumbusho, Mikocheni, Mwenge pale na kwingineko.
Mm. Yeah.
Nikawa nacheza sana mitaa ile ile Shekilango, 92 hoteli kule, kama naenda Mabibo narudi huko kama Ubungo pale, kabla ile sheli ya Ubungo, eti sheli stand ya Ubungo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, pale simejengwa juzi tu.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Ah, nikaona hii sio kweli.
Mm.
Tunafanyaje sasa? Mimi nilichoamua bwana, nikaenda kuzugazuga kule.
Mm. Yeah.
Mungu amfichi mnafiki na Mungu amtupi mja wake.
Yeah.
Siku mitaa fulani kuna shule moja hivi ya msingi Mugabe.
Mhm.
Pana slope hivi unafika Shekilango.
Yeah.
Naona kuna chalia anaendesha basikeli ya kwangu. Hapo ni kama siku 3 4 5 zimepita.
Zimepita. Okay.
Si nikwambia kuna mtu alinidhulumu simu nikaenda kukaa kwao siku ngapi?
Eh, siku kadhaa eh.
Mimi ndo nilikuwaga hivyo, yani kama wewe ukiniletea uni, mimi si muuni.
Mm. Mm.
Unataka kuzilisha utambe huo juu yangu.
Mm.
Hiyo haiwezekani.
Okay.
Nilivyokuaga hivyo.
Okay.
Nikahamia getini. Sasa hiyo nilihamia mtaa. Jamaa akajichanganya huyu hapa. Sasa nilichokosea ni kitu hichi.
Mm. Kimoja.
Anapandisha kile kilima, nishajua ni baisikeli yangu.
Mm. Mm.
Baada hata kumuitia mwizi, mimi nimekamata nikaanza kupiga makofi.
Makofi. Mm.
Huku na huku, yeye akaniitia mwizi.
Mm.
Huku mwizi mwizi, polisi tena urafiki.
Eh.
Kwenda pale baisikeli, huyu akaniibia baisikeli. Una risiti?
Eh.
Nikamwambia nilinunua kwa mtu.
Eh.
Sasa mpaka hujajiridhisha leo wewe una risiti na huyu tutamwamini nani?
Mm.
Wewe umenunua kwa nani? Kwa mtu, na mimi risiti sina.
Eh.
Maandishi hauna. Wewe mwenye nayo na wewe vile vile.
Mm.
Unafikiri nini kitatokea?
Hapo mwelewane labda wenyewe.
Nilimtafuta ndugu yangu aliyoniuzia ile baisikeli.
Eh.
Yuko Temeke, kipindi hicho alikuwa anafanya yale maflati yale ya Sofia House pale Veta kulia.
Eh.
Brother yangu mmoja anaitwa Omari Maigara.
Mm.
Hiyo kipindi hamnaga simu bro.
Yeah.
Yeah, inabidi upande basi uende mfuate. Nikamwambia baisikeli ibaki hapa.
Yeah.
Tumtafute huyu jamaa alioniuzia na wewe mtafuta aliyokuuzia hajasema alitoa wapi.
Yeah.
Kama Zari bro akaja na receipt.
Mhm.
Nikashinda ile kesi.
Mm.
Si umenisoma vizuri?
Nakusoma vizuri.
Nikaona sasa biashara za kupiga picha hizi sometime miayusho, nikaachana nazo, nikaweka kamera ndani.
Yeah. Mm.
Nikaona sasa bora niendelee na maisha mengine.
Yeah.
Tumekaa siku moja karibu.
Nikukumbusha kitu. Bado hujatupa pia maisha yako ya jela ulivyokuwa unafungwa.
Ndio naelekea huko.
Ehe. Ehe. Siku moja.
Ndugu yangu mmoja akanipigia simu, anaitwa Dani.
Mm. Yeah.
Sasa Ngarambe vipi? Safi. Kuna jamaa bwana, yeye ni fundi hizi waya fence hizi waya za umeme za fence za short hizi kuzuia waizi.
Mm. Yeah.
Kuna sehemu nimepata kazi kule Mbezi Beach kwa Zena.
Mm.
Ya kwenda kufunga fence zile nyumba mzima. Ila sasa kuna miti kama miwili mitatu imezuia, ndio tuiprune ili zile waya nitakavyozifunga hazitakiwi ziguse kitu fulani chochote, napiga short.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ile kazi nilivyoiona, tafuta watu watatu, wewe wanne au mwe wanne kwa watano.
Yeah.
Yule bosi ameandaa 150,000.
Yeah. Kwa mtu mmoja.
Kulikuwa na 140 kama mitatu hivi.
150,000 kwa mtu mmoja au watu wote?
Kwa kazi yote kukata hiyo miti miwili mitatu.
Okay. Okay. Ah, ni kukata miti.
Yes, kuiprune.
Sawa. Eh.
Akamwambia basi sawa, lini? Kesho.
Mm.
Nikamtafuta rafiki yangu anaitwa Mdhamiru, nikamtafuta mdogo wangu anaitwa Dula wa mtaani, nikamtafuta mdogo wangu anaitwa Kaspi Michael, nikamtafuta mdogo wangu anaitwa Mgunya.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yule nilokuambia sasa hivi ni mteja, yuko Makumbusho.
Yeah.
Bwana wadogo zangu, twenzetu hapo kuna ugali wa moto.
Mm.
Wapi? Mbezi Beach.
Mm.
Hatuna vifaa.
Mm.
Tukaanza sasa kila mmoja mwenye shoka akatafuta na nini, tukaenda pale.
Yeah.
Tukawa watu wawili wana mapanga, mmoja na shoka.
Mm.
Bosi aliompa yule kazi yule rafiki yetu aliyotutafutia yeye anafanya kazi TRA.
Okay.
Na pale nyumbani hayupo, alivyotoka akaambia tu leo unakuja na wale wa kukata miti, wakishamaliza utanipigia simu then nikutumie hiyo hela au nikuelekeze uje uchukue ofisini.
Yeah. Mm. Yeah.
Ila hakikisha kazi imefanyika.
Mhm.
Tukafika pale tukakutana na chari mwingine.
Hapo site.
Hapo side ni kule Mikocheni, kule Mbezi Beach kwa Zena kule.
Eh. Aha.
Nafika getini huyu jamaa, vipi bwana wale jamaa kufanya kazi ndio hao hapa.
Eh.
Akafungua geti ule chari tukaingia.
Eh.
Karibuni ndani.
Mm.
Tunaanza kuonesha bwana mtu wenyewe ni huu hapa na huu na huu hapa. Kuna binti wa kazi akatoka mle ndani akaja kutusalimia.
Mm. Yeah.
Akina kaka, mambo zenu safi.
Yeah.
Kumbe wakati tunaingia ile nyumba wiki mbili zilizopita walienda wagavinga pale, walienda na mapanga na kuna kamera mle ndani.
Mm. Mm. Wagavinga
Wauni yani wauni au sio?
walivamia wakachukua chukua fedha na mali.
Walivunja akachukua fedha, akachukua si vitu gani.
Yeah.
Mle ndani kuna majibu ya 12 ma German Shepherd wale.
Mm.
Mbwa yuko hivi.
Yeah.
Ila wale wamba waliingia mle wakakwala anachotaka akaondoka.
Wakaondoka.
Ila walivyoingia kamera zilikuwa zinawamulika.
Mm. Ah, sawa.
Yes.
Mm.
Brother, huwezi amini tulivyoenda sisi katika wale waizi, mmoja sura yake inafanana na kwangu na mmoja, walikuwa sita hao waizi.
Mm.
Sisi tuko watano. Mmoja sura yake inafanana na mdogo wangu Michael ule Kaspi.
Mm.
Zile picha zipo na yule dada akasema hawa watu inaweza kaa siku nyingine wakarudi, ukiwaona hata nikiwa kazini piga simu kwangu au kwa mke wangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo bro, sisi tunaingia vile pap getini hivi.
Mm.
Mimi ndo wa kwanza mpanda kwenye ule mwarobaini iko juu nakata nakata.
Eh, eh, eh.
Kumbe yule binti ameanza kunishuku mimi.
Yeah, okay.
Kaingia ndani kavuta simu, baba wale waizi wamekuja majambazi leo wamekuja na mapanga.
Mm. Mm. Mhm.
Tushaangusha hapo mtu wa kwanza, wa pili, tunamalizia wa mwisho.
Mm.
Kilichotokea bro, mimi niko juu na ninginia.
Yeah.
Mimi nashusha yale matawi makubwa, hao dogo zangu wana prune prune nini.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Tukaangushia tawi upande mwingine kwenye fence.
Yeah.
Kasema inaweza ikawa kesi au ni vipi, lakini hao bila shaka ni majirani, tutaenda kuliprune turushie huko kuni.
Yeah.
Dakika 5 nyingi bro.
Mm.
Nasikia geti inafunguliwa kwa nguvu. Chini ya ulinzi hapa wote, mikono juu.
Mm.
Mimi niko juu kule, wamekuja maafande kama sita hivi.
Mm.
Walitokea wazo wale.
Mm.
Mimi niko juu ananionyesha bunduki hivi, uko chini ya ulinzi.
Mm.
Nikauliza tu ndugu yangu mkuu, wewe umeshika silaha, mimi raia mwema tu, hata kama ningekuwa jambazi huku sina silaha.
Mm. Mm.
Unavyonionyesha silaha niko juu.
Mm.
Uone ile kauli mbiu ya kutii sheria bila shuruti, wewe unaanza kuivunja.
Yeah.
Mimi naweza nikadondoka kwa pressure, sijazoea hayo mambo.
Yeah.
Shida ni nini?
Mm.
Hatujui.
Uh-huh.
Unajua zile pale.
Yeah.
Shuka chini, mko chini ya ulinzi, makamanda ameingia.
Mm.
Sasa mmoja wetu pale alikuwa ameenda na bange.
Mm.
Au sio bwana? Unajua kazi ngumu, wanasemaga wauni wauni wale wasiomjua Mungu wanaongeza vibe.
Yeah. Okay.
Walipokuja wengine peko peko, wakakuta kuna kipochi kama vile kina taarifa.
Mm.
Kina kete kama 5 hivi.
Sawa sawa.
Wakazichukua na zile mpaka mimi nashuka chini, wale wenzangu wote wamepigwa pingu.
Mm.
Wakanifuata wale wazee. Nikamwambia mkuu, sijui kosa lolote, nipo tu hapa nimeitwa nije nikutafute riziki.
Mm. Eh. Mm.
Tunakuja tunapigwa pingu. Sosi hii miti tunaokata sio ya mwenye nyumba aliyotuita. Shida ni nini?
Namuuliza.
Namuuliza afande, akaniambia wewe panda ndani ya Defender twende.
Mm.
Ile nikamwomba naomba usinifunge pingu kwa sababu sijakushuruti.
Yeah.
Akaniambia okay fine.
Mm.
Mungu ambariki akunifunga pingu.
Mm.
Tukapanda kwenye ile gari. Yule aliyotupeleka pale kazini yeye amepagaa yule dani.
Yeah.
Sasa Defender wakati tunaondoka, yeye amemwacha.
Na yeye amechukuliwa.
Wakati tunaondoka naambiaje mkuu, aliyotuleta hapa ni yule.
Mm.
Sasa yule hawezi akatutetea si chochote kwa sababu si hatujui, na anaweza akatutetea chochote kwa sababu si hatujui mazingira, yeye ndo anajua.
Yeah. Anajua.
Mngemchukua na yule kama sisi ni wakosa na yule ni mkosa, anambia hakuna, twende.
Mm.
Wakamwacha. Ile uzuri yule jamaa akana alikimbia ile gari, mwisho wa siku kapotea, akachukua boda boda.
Yeah.
Kalifuatilia ile Defender hadi Kawe.
Yeah.
Tukafika Kawe pale.
Mm.
Nafika tu counter, haya ndio wale majambazi wa mapanga yeye. Ulio mikanda faster ndani.
Mm. Mhm. Mhm.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Mm.
Hatuojiwi wala nini, hatujui kosa bro.
Yeah.
Siku ya nne ilipofika, tukaitwa Selemani Maigala, nikamwambia naam afande, njoo.
Yeah. Mm.
Kaniambia nilikuwa navaa miwani, niliwaomba hii miwani ni kwa ajili ya nuzuia artificial, mnanisaidia.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo japo sio sheria, naomba msitoe miwani. Ile ya kwangu imevunjika jana bahati mbaya, nilikuwa nimeweka huko.
Okay. Mm.
Sitembeage bila miwani.
Okay.
Afande mmoja kang'ania, toa. Alivyotoa na mimi nikamtolea jicho, sivai kwa fashion. Ah, akajisikia vibaya, basi vaa vaa, nikarudisha faster pap.
Yeah.
Au sio bwana?
Mm.
Nikamwambia naivaa kwa ajili hiyo.
Yeah.
Akaniambia, akaniangalia, akaniambia toka nje, akanitoa pale Kawe kuna ofisi nyingine, kuna container pale.
Yeah.
Akaniangalia hivi, nikapigwa picha.
Mm.
Nikarudishwa tena lock up.
Yeah.
Akaitwa yule Michael, Kaspi Michael Magile.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akamwangalia, akamwambia natakiwa tuwanyoe.
Kumbe yule jamaa alinyoa mnyoo fulani hivyo anatafuta taswira. Umenisoma vizuri?
Ah, ili wa picha ambao waliona kule kwenye CCTV kamera.
Ya inafanana, wanataka wajiridhishe.
Eh.
Mwisho wa siku kabla ya zoezi la kwenda kunyolewa wakasema sawa, hapa inabidi tuwaite mmoja mmoja tuwaho.
Mm. Tuwahoji.
Yeah.
Mm.
Kweli tukaenda mmoja mmoja amehojiwa, wakarudi.
Mm. Mm.
Akaja mwingine akarudi.
Mm.
Akaja mwingine akarudi.
Mm.
Nikafika mimi, wamenioji wakaandika maelezo.
Mm.
Kaambia okay sawa, kesho mahakamani.
Yeah.
Tukaenda mahakamani pale, mahakama ya mwanzo.
Mm.
Kesi yetu haikusomwa, tukarudishwa tena kituoni.
Okay.
Baada ya kurudi kituoni tukaa siku ya 5 ya 6, inakaribia wiki.
Mm. Mm.
Wakatuambia sasa leo tunataka tuwaachie huru.
Yeah. Aha.
Ila kati yenu hapa kuna mtu sio mzuri.
Mm.
Anashirikiana na majambazi, anafanya uhalifu wa hali ya juu sana.
Yeah.
Kuna watu wamekuja kuwatolea dhamana, miongoni yule Dani yule aliyotupeleka kule, na hawa ndugu zangu akina Dula alikuja kaka zao na mimi kaka yangu akaja.
Yeah, okay. Yeah.
Sasa na kipindi hicho bro, mimi tushagombana kutokana na haya matukio, hatusalimiani, hatuongei wala nini wala nini.
Yeah. Yeah.
Sio alikuwa ni yeye au rafiki yangu mmoja, niliona watu hao wawili walikuja muda sio mwafaka. Mimi nikiwaga kituoni ndani mle sometime kuna kidirisha kile, mimi simuoni mbishi, napangua mimi naangaliaga mazingira nje, au vipi bwana?
Mm. Mm.
Nikamuona yule rafiki yangu simtaji jina na bro.
Mm.
Hawa wamekuja kunidhamini au vipi au sio bwana? Mwisho wa siku nikajua inawezekana tunakuja kukandamizana. Na maisha niliyokuwa anaishi bro alikuwa anastahili kweli kuja kuongea ukweli ili niachane na haya maisha.
Mm. Okay.
Akaambia huyu ni muuni sana sometime hafai, kama ikiwezekana vipi mpelekeni kwanza huko.
Yeye akasema hivyo.
Kama sio yeye yule rafiki yake aliyoenda naye ambaye rafiki yangu pia.
Okay.
Haya, mimi nimetolewa dhamana, sasa ikafikia hatua tulishamaliza kazi kule.
Yeah.
Bosi tupe ile hela yetu basi tutoe dhamana inayotakiwa hapa, au sisi tunajua polisi haiwezi kwenda bure.
Yeah, yeah.
Au vipi bwana?
Unaenda bure unatoka na hela.
Natoka na hela. Kwa hiyo hela yetu yote sisi tuko wanne.
Mm.
Tukaambia sasa natakiwa mto.
Mtoke.
Yeah.
Mm.
Mtatoka saa 12 leo jioni.
Yeah.
Hapo tushakaa wiki.
Mhm.
Imefika saa 12 hapa tunaitwa pale, chukueni vitu vyenu.
Mm.
Tunaanza kuondoka. Kuna yule nilikwambia alikuwa na vikete vya bange.
Yeah, yeah, yeah.
Kuna kile kifuko tulivyoenda kule sasa kaziacha kaunta pale na tumeacha vitu vyetu.
Ah, okay. Yeah.
Sasa mwisho tunaambia kila mtu achukue kitu chake, mazaga yako hapa. Wale wamechukua vitu vyao wanaacha zile ganja.
Mm.
Unafikiri nani atazishobokea? Au sio bwana?
Ehe.
Ubaki tena pale.
Mm.
Ah, huku na huku nini? Ni Mungu tu brother sometimes.
Yeah.
Ah, mimi nikakusanya kile kifuko nini? Nikachukua ndala. Sasa nilikosea pale nilivyotoka mimi nienda na ndala si nimevurugwa.
Yeah.
Nikatoka na dundo, kosa hiyo.
Mm.
Mule dundo lake anachungulia pale dirishani hivi, tunatoka nataka tuende zetu nyumbani.
Yeah, yeah.
Afande kadoka kale kiatu changu, rudi ndani.
Mm.
Kumbe mwizi wewe kweli mwizi, makofi makofi makofi.
Mm.
Wakaniambia sasa wewe tulichoambiwa kumbe ni kweli.
Yeah.
Ulikuwa uondoke nyumbani, sasa sikiliza.
Mm.
Likaitwa fenda pale.
Defender.
Hao ndio tukawakague kila mmoja nyumbani kwake.
Ah, okay.
Mnakaa wapi? Tukaambia okay twendeni.
Mm.
Tukaenda hadi nyumbani kule nani, kwa mtu wa kwanza hana kitu chochote.
Mm. Yeah.
Ndugu yangu wa pili hana kitu chochote.
Mm.
Watatu hana kitu chochote bado kwangu. Wanaambia sisi tunakutaka wewe.
Mm. Yeah.
Sasa kwangu mimi jiografia kipindi hicho ilikuwa ni mbaya, kufika hadi kule kwa gari shughuli, kwa miguu yenyewe unajua ile pale kitambo.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Ah, tumekaa kaa wale wazee wakasema ah, shit turudi zetu.
Yeah.
Kaandika andika kwenda kule sasa. Sijajua kitu gani kiliendelea, wale wenzangu wakaambiwa waondoke zao, wakatoka wale watatu, nikabaki mimi.
Mm. Yeah.
Nikabaki lock up.
Mhm.
Kafika siku ya kwenda mahakamani.
Mm.
Sasa nikawa naomba, nataka nimjue mshtakiaji alionishtakia mimi na kwa kosa gani
Ni nani? Yeah.
ajaja. Nimeenda mahakamani nikasomewa shtaka, mlalamikaji hayupo,
Mm. Mm. Mhm.
sina mdhamini, sina nini.
Mm.
Na kawaida ya kesi kama mlalamikaji hayupo, anatakiwa upewe dhamana, urudi nyumbani ukasikilize mara ya pili, ya tatu, ajaja, kesi inafutwa.
Okay. Yeah. Eh.
Sasa mimi sijui ikawaje, mwisho wa siku nikakosa wadhamini, nikaenda Segerea jela.
Mm. Ah, ukaenda Segerea.
Wenzangu wamerudi wiki mbili.
Umerudi. Mm.
Baada ya wiki mbili natakiwa turudi Kawe
Okay.
mahakamani.
Mm.
Mlalamikaji hajaja bado, hajulikani.
Okay. Mm.
Karudi Segedansa.
Eh.
Baada ya kurudi kule tena kuna kitu kinaitwa remove order. Unaweza ukamtoa mtu akiwa kule.
Eh. Okay.
Kuna ndugu yangu alinileteaga vistazi, nilikuwa sijahukumiwa bado ile.
Eh.
Niko kama mahabusu.
Yeah.
Akanielekeza zile protocol na nini. Nikajaribu kumwagiza yeye sasa nenda kamuone mtu fulani hivi na nini.
Mm.
Kweli siku ya tatu nilipopelekwa pale, akaja rafiki yangu yule marehemu Tony.
Mm.
Akafanya kile alichoelekezwa. Mimi nikatoka nje.
Okay.
Ya. Baada ya kutoka nje sasa, utaendaje kuripoti mahakamani mlalamikaji aje?
Mm.
Simetoka nje kwa zamana.
Yeah.
Kwa hiyo ikanilazimu tu niende siku nyingine, ikapangwa tarehe ya kesi, yule akuja, ikawa lazimu wanifutie kesi.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kufutiwa kesi, siwezi kuziita ni akili za kijinga, labda nikuulize wewe.
Mm. Mm.
Hivi kama umefanyiwa uonevu kitu hujakifanya na alioshiriki kama wako watano, mmoja unamuona, ni vigumu au ni kosa kuuliza kwamba kwa nini nilienda pale, au ni nani ninastahili kumuuliza kile nilichokifanya, au kama sijafanya nimeonewa, nani anaweza kuwa responsibility wa kuja kunilipa mimi majukumu yangu ya disturbance allowance?
Mm.
Nimekaa wiki, kazi zangu mimi nalipa kwa siku, nimepoteza mambo mengi.
Mm. Mm.
Nani anaostahili kuja kunilipa fidia ya ule muda? Alafu yote tisa, kipindi hicho ndio niko na imani ya kilokole, hakunaga mfano, sina maana kama nimeuacha.
Si yule. Mm. Yeah.
Leo ninavyoambiwa mwizi, nimeenda kuvamia nyumba na kila makanisa naenda kuimba, naitwa, heshima yangu nairudisha vipi?
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Aha.
Nikarudi pale kituoni Kawe, nikakutana na mkuu wa kituo, nikamuelezea.
Yeah. Yeah. Mm.
Kipindi hicho simtaji jina, wengi hawataki kutajwa majina.
Mm. Mm.
Mkuu bwana, kuna moja mbili tatu, ile kesi yetu bwana, mimi nimefutiwa kesi kule, lakini sasa ninachotaka kujua yule aliyokuja kunipeleka hapa polisi ni nani, alipelekwa kwa kosa gani silijui.
Yeah. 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 Sijui.
Ndio akaniambia wewe na wenzako mlienda kuvunja pale mlikoenda, lakini tulihisi hivyo, baada ya uchunguzi imeonekana kwamba sio nyie, ndio maana mahakama hata sisi tuliamua kuachia huru.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa swali, nishadhalilishwa, nishapotezewa muda wangu mwingi, narudishaje heshima yangu, muda wangu na nini?
Mm. Mm.
Yule mkuu akaniambia nenda, tutawasiliana, mje hata kesho kutwa.
Mm.
Karudi hadi nyumbani, nikawahadithia rafiki yangu, nikamwambia sasa mimi nataka nifuatilie ile kesi.
Yeah.
Akaniambia wewe unaweza kumshtaki mtu anafanya kazi TRA, ana hela sio nini nini.
Mm. Yeah.
Na ukiangalia huyo mboi, tulikuta banda la mbwa lina mbwa 12.
Yeah.
Nikafanya research kwa yule dada, mbwa mmoja anakula nyama maini kilo 6 au steak ya.
Eh. Mbwa mmoja. Eh.
Wakati mimi Ngarambe boy dagaa tu zinaweza kubahatisha fungu la 500 mpaka ukafanya fanya manjegeka huko.
Eh.
Kwa hiyo mbwa anakula kilo 6 maini.
Okay. Mm.
Nikatamani hata niwe mbwa niishi kwa yule jamaa nile nyama au vipi bwana?
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.